Annahyu ani tajassus ni suala la kukatazwa kupelelezana. Wanasema ulama, at-tajassusu huwa tatabbu'u aurati nnas. At-tajassus maana yake ni kufuatilia na kupeleleza, kutaka kuzijua aibu za watu, ana jambo gani, ana janga lipi, ndiyo kazi yako hiyo. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi ya Abi Huraira katika Sahih Muslim, ni sehemu ya hadithi iliyotangulia katika maelekezo aliyotoa Mtume alayhi salatu wasalam na maonyo, akatuambia wala tahassasu wala tajassasu. Mtume alayhi salatu wasalam asema wala tahassasu, na wala msitege sikio kwenye mazungumzo ya watu, watu wa mbea hao ambao maneno hayawapiti, mnaongea faragha yenu, kanyanyua shingo pale na vidole juu juu asikie, na wala hamjamkaribisha, tabia mbaya. Wala tahassasu, na wala msitege sikio kusikiliza maneno ya wenzenu. Wala tajassasu, na wala msipelelezane kuzifukua aibu zenu. Anasema hivyo Mtume alayhi salatu wassalam. Al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, Abu Zakaria Sharafuddin An-Nawawi Ash-Shafi'i, kwenye kitabu chake Al-Minhaju Sharhu Sahih Muslim Ibn Hajjaj, wakati anaisherehesha hadithi hii akasema rahimahullah, at-tahassusu, neno at-tahassusu bilhai, kwa ha, alistima'u lihadithi alqaum, maana yake ni kuyasikiliza mazungumzo ya watu bila ridhaa yao. Lakini anasema wa biljim, neno hili kwa jim, at-tajassus albahthu anil awrat. Anasema rahimahullah, maana yake ni kupekua aibu, unataka kuzijua aibu za wenzio. Wala tahassasu, na wala msitege sikio kusikiliza maneno ya wenzenu. Wala tajassasu, na wala msipelelezane.